Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen, na leo nitaonyesha ama tutaangalia jinsi ya kupika sosi ya kula au kulilia tacos, na hizi ndio spices zetu ama ni spice ambazo utazitumia kwenye kutengeneza sosi yako. Ni chumvi, pilipili manga, pilipili ya kuwasha, paprika powder, cayenne powder. Vile vile tutahitaji bizari ya pilau ama uzile, tutahitaji zaatari, unga wa kitunguu saumu pamoja na unga wa kitunguu maji. Changanya vizuri mpaka upate mchanganyiko wako kama huu. Unaweza ukaongeza ama kupunguza spice ambazo huzipendi. Na kwenye hii recipe unaweza kupika sosi yako bila ya mafuta kama hupendi ama hutaki, lakini mimi nimeweka mafuta. Weka mafuta kwenye pan na uweke tomato sauce yako. Unaweza kutumia tomato ya kopo ama tomato yoyote ambayo imeiva vizuri, isage vizuri na changanya na maji. Nimefanya kipimo sawasawa cha maji na tomato sauce, lakini unaweza ukaongeza maji kama unataka sosi yako iwe nyepesi zaidi. Na weka mchanganyiko wako wa spice, inategemea unapenda kiasi gani. Nimekisia lakini ni kwenye vijiko 3 mpaka 4. Baadaye niliongeza kidogo na koroga kidogo, kama utataka kuongeza chumvi au kama utataka kuongeza spice yoyote ambayo ulichanganya kwenye mchanganyiko wako separate. Kama unataka kuongeza uzile, unaweza ukaongeza uzile peke yake au spice nyingine ambayo utataka. Ipike sosi yako kwa moto mdogo mdogo kwa dakika 10 mpaka 15 mpaka ifikie uzito ambao unataka. Kama nilivyosema, kama utataka sosi yako iwe na uzito mwepesi, basi unaweza ukaongeza maji, na kama kila kitu kimekolea vizuri, basi sosi yako iko tayari. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu Shuna's Kitchen, kwa sababu next recipe inshallah nitaleta itakuwa ni ya jinsi ya kutengeneza ama kuandaa tacos zako ambazo utaweza kula na hii sosi tamu mno. Asanteni sana kwa kuangalia na tukutane kwenye video nyingine.